Kuwa alama pekee ya taifa letu ambayo imebeba mambo kadha ya kadha. Kwanza, imebeba swala zima la kuwa mwongozo au kioo cha kuweza kuibua mambo mbalimbali ambayo yako kwenye taifa letu kwa ajili ya kutoa mwelekeo mzuri wa maendeleo. Ndio maana tunaona Mwenge wa Uhuru unakagua miradi mbalimbali ambayo inakuwa inatekelezwa na serikali. Huu sio tu mwenge wa kawaida, bali ni alama na hadithi ya harakati za uhuru, maono ya Mwalimu Julius Nyerere na safari ya Tanzania kutokana kutafuta amani ya nchi yetu. Hadithi ya Mwenge wa Uhuru inaanza kabla ya uhuru wa Tanganyika, yaani Desemba 9, 1961, wakati ambapo aliyekuwa mwongozaji wa harakati za uhuru, rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius aliwahi kusema mbele ya baraza la kikoloni la mwaka 1958 kwamba alikusudia kuwasha Mwenge wa Uhuru mara tu Tanganyika itakapopata uhuru. Kwa hiyo jambo hili mnaloliona leo ambalo linapita nchi nzima sio jambo ambalo limeanza leo. Ilikuwa ni wazo kama nilivyotangulia kusema la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuanzia mwaka 1958 ambapo alihutubia na kueleza Baraza la Umoja wa Mataifa kwamba anakusudia kufanya kuwasha Mwenge wa Uhuru kwa ajili ya kuweza kuweka kielelezo cha kwamba taifa letu limejitawala. Ahadi hiyo ya baba wa taifa ilikuja kutimizwa baada ya Desemba 1961 wakati Tanganyika ilipopata uhuru kutoka katika utawala wa kikoloni wa Mwingereza. Kwa hiyo baada ya sisi kupata uhuru mwaka 1961, basi wazo la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliweza kutimia. Baba wa taifa alitizama ahadi hiyo akiwa na matumaini ya kuona Tanganyika ikianza safari yake mpya ya kujenga taifa lenye amani, maendeleo pamoja na umoja. Kama tunavyofahamu, mwenge wetu unapopita taifa letu linakuwa moja. Tunakusanyika wote kwa pamoja, tunakuwa watu wa moja. Kwa hiyo hatutengani tena, tunakuwa na jambo moja, tunakuhakikisha tunapata maendeleo yaliyotukuka kwenye taifa letu. Mwenge wa Uhuru ulizinduliwa kama ishara ya taifa kuamka kutoka giza la ujinga, ugonjwa pamoja na umaskini. Kama nilivyoambia kwamba falsafa nzima au malengo mazima ya mwenge huu ilikuwa ni harakati za kupambana na mkoloni kwa ajili ya kupata uhuru. Miongoni mwa mambo ambayo sasa mwenge huu uliadhimia kabisa kuyafanya na ambao unayafanya ni kupambana na vitu vitatu. Cha kwanza ambacho ni ujinga, lakini cha pili ni magonjwa pamoja na umaskini. Tunaposema ujinga, mwenge unamulika sehemu mbalimbali ambapo kwenye mashule, kwenye vyuo pamoja na sehemu mbalimbali ambapo tunalenga kuhakikisha huduma muhimu ya kuwapatia Watanzania elimu inatekelezwa vizuri kwa kujenga miundombinu, kuweka vitendea kazi, lakini pia kutupatia wabobevu katika nyanja tofauti tofauti kwa ajili ya kupata elimu. Na ndio maana leo hapa tunaona tuko na madaktari ambao ni wahadhiri kwenye vyuo, lakini pia tuko na wabobevu ambao wao wamepita kwenye hayo maeneo, pamoja na nyinyi wote mnasoma na wengine mmeshahitimu shule. Kwa hiyo yule adui wetu ambaye taifa letu tunakabiliana nalo, tulikuwa tunakabiliana nalo na tunaendelea kukabiliana nalo, na watu kuondokana na kutokufahamu mambo, basi Mwenge wa Uhuru pia unamulika huko. Jambo jingine ni maendeleo.
Mwenge wa Uhuru unapitia shughuli nyingi sana. Pale ambapo pamepinda, Mwenge wa Uhuru unafanyaje? Unarekebisha. Pale ambapo pamerekebishwa, Mwenge wa Uhuru unafanyaje? Unaboresha zaidi. Lakini pia kama nilivyosema, umoja. Umoja ni nini? Umoja ni nini vijana wenzangu? Umoja ni nguvu, si ndio? Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru unahamasisha sisi kama vijana na taifa letu kwa ujumla tuendelee kushikamana ili tuweze kuwa wamoja, ili taifa letu liweze kuwa moja. Likiweza kuwa moja, basi tutakuwa na amani, na tukiweza kuwa na amani tutatulia. Tukiweza kutulia, tutafanya shughuli zetu vizuri na maendeleo yatapatikana. Haikuwa tu ishara ya uhuru, bali pia ni alama ya kuondoa ubaguzi, ukosefu wa usawa, migawanyiko ya kisiasa pamoja na kikabila. Ndugu zangu, falsafa ya Mwenge wa Uhuru au malengo mahususi ya Mwenge wa Uhuru pamoja na mambo mengi, lakini pia Mwenge wa Uhuru ulilenga kutuondolea ubaguzi. Ndio maana sisi Watanzania wote hatubaguani. Hatubaguani kwa rangi, hatubaguani kwa itikadi, hatubaguani kwa makabila. Sisi wote ni wamoja. Leo naweza nikatoka hapa nikaenda Mtwara, nikapata huduma, nikalala. Kesho yake ndo nauliza, mwenzetu wewe wa wapi? Tamwambia bana, mimi natokea mkoa wa Mwanza. Lakini sehemu zingine hasa kwa majirani zetu pale, wao ukifika tu wanakuambia wewe ni Mkamba au wewe ni nani? Umeona? Kwa hiyo wote Mwenge wa Uhuru ulilenga kutuondolea ubaguzi, lakini pia ukosefu wa usawa. Sisi wananchi wote au Watanzania wote tuko sawa, maana haki zetu ni sawa sawa. Si mnajua haki zetu jamani? Tuna haki ya kuishi, watu wote tuko sawa sawa kuishi, sawa eh? Haki ya maendeleo, watu wote tuko sawa sawa. Haki ya kupata elimu, watu wote tuko sawa sawa. Kwa hiyo Mwenge wetu wa Uhuru, hizo pia ni dhamira ambazo Mwenge wetu wa Uhuru umelenga. Lakini pia mgawanyiko wa kisiasa. Sisi kama taifa, Mwenge wa Uhuru ulijitahidi, Mwenge wa Uhuru unajitahidi sana kuhakikisha tunaondoa mgawanyiko wa kisiasa ili tuweze kuwa wamoja. Tufanye siasa zetu kwa utulivu, kwa uzuri, ili siku ya siku amani yetu iendelee kudumu na kudumu, ili tuweze kujipatia maendeleo. Mwalimu Nyerere alikuwa akisema tuwashe mwenge na tupeleke juu ya mlima Kilimanjaro ili uangaze zaidi mipaka ya taifa letu, kuleta matumaini kwa wasio na matumaini, upendo katika chuki na heshima pale ambapo pana dharau, maeneo ambayo yanaendelea kuwa miongozo ya taifa letu. Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru unaleta upendo pale ambapo pana chuki. Ndio maana mnaona pote ambapo Mwenge wa Uhuru unapita watu wote ni shangwe. Hata kama kukiwa kuna chuki kwamba bana huyu jamaa tulikuwa tusalimiana naye sawa, lakini kwenye Mwenge wa Uhuru tunapokutana wote kwa pamoja kwa ajili ya kupokea, wote tunakuwa watu wa moja. Kwa hiyo pale ambapo kuna chuki, basi Mwenge wetu wa Uhuru unaleta amani. Lakini pia Mwenge wetu wa Uhuru unaleta heshima pale ambapo pana dharau. Tunaleta heshima kwa sababu sawa, kuna watu ambao tumegawanyika kwenye matabaka tofauti tofauti. Kuna wale ambao wana elimu ya juu, hilo ni tabaka, si ndio? Kuna wale ambao wana kiuchumi mkubwa, hilo ni tabaka, si ndio? Kuna wale ambao wana nini? Wana madaraka. Hayo ndio matabaka makuu kwenye jamii zetu duniani. Lakini Mwenge wetu wa Uhuru sasa unaleta umoja, yasiwepo matabaka hayo. Ndio maana mnaona kwenye Mwenge wa Uhuru wote tunakuwa sawa. Wote tunakuwa nini jamani? Tunakuwa sawa. Na maneno hayo yameendelea kuwa msingi mkubwa wa taifa letu. Na maneno hayo yako hadi kwenye katiba ya nchi yetu kwamba sisi wote ni wamoja na wote tuko sawa. Safari ya Mwenge wa Uhuru sio maadhimisho pekee. Yaani ndugu zangu, safari ya Mwenge wa Uhuru huu sio maadhimisho tu ya leo au maadhimisho ya siku Pale mwenge unapowashwa kila mwaka kutokana na kutoka Machi hadi Oktoba. Mwenge huu huzunguka nchi nzima ikipita katika wilaya zote za Tanzania. Huu ni mwenge unaoongoza mabadiliko huku ikileta mwanga kwa miradi ya maendeleo inayofanyika katika kila kijiji, kila mji na kila wilaya. Hatua hii inasimamiwa na Ofisi ya Rais ikijumuisha pamoja na uteuzi wa wakimbiza mwenge, pia bajeti ambayo. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru huu unakuwa na mambo mengi, hauwezi kukimbia tu hivi hivi. Ndio maana mnaona viongozi wapo kwa ajili ya kuhakikisha yale yote ambayo yaliadhimiwa kwenye huu Mwenge wa Uhuru yanatekelezeka.